Kisheria kwa kweli ni kwamba mtu yoyote ambaye ameng'atuliwa kutoka ofisi yake ama ofisi ya mamlaka ambaye alikuwa amepewa na wananchi, ameng'atuliwa kwa njia pengine ambayo tunaiona ambayo ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua ameng'atuliwa. Kwa uhakika kikatiba anakatazwa, anawekewa makataa ya kwamba milele na milele hataweza kutuhudumia sisi kama wananchi katika ofisi yoyote ile ya kiserikali. Iwe pengine ni ile ya chura, iwe pengine ni kuosha, hata kuosha nyumba ama kuosha hata choo ile, hataruhusiwa abadan katan ili kuweza kututumikia katika jamhuri yetu ya Kenya.
Hii miaka 10 inatoka wapi basi?
Miaka 10 nikidhani tu ni zile longalonga za watu mtaani. Ni zile longalonga ambazo hazina msingi wowote katika katiba yetu. Hii ni kwa kimombo tunasema hii ni life imprisonment, ambaye mtu yote ambaye amefanywa kitu ni tangu impeachment anawekwa life imprisonment. Na hiyo ni katiba yetu inasema. Ukizingatia hali ama yaliyomfika Mheshimiwa Mike Mbuvi Sonko, ukizingatia hali ama mambo yaliyomfika Mheshimiwa baba yao huyu ambaye alikuwa Waititu. Kwa hivyo ni mambo magumu sana, na ndiposa unaona Mheshimiwa Rigathi Gachagua ameweka asasi mingi sana, ameweka bidii na ameweka juhudi ili kuweza kujitetea, kusafisha jina lake. Kwa sababu kuna upepo ama wimbi fulani ambao unapita unaoitwa Dr. William Samoei Ruto. Ukishapita basi kuna wale ambao watakuwa pengine wanajipendekeza ili kuweza kurithi nafasi ile.